Nilichokuwa nawaeleza ni kwamba Simba hawana timu ya kuifunga TRA. Tena hasa unapokuja hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Nilisema kila mmoja atatamba kwao. Sisi pamoja na kwamba tumesare lakini tumeumia. Kwa sababu hii mechi ya leo tulikuwa tuna deserve kufanya nini? Tulikuwa tuna deserve kupata ushindi na tulikuwa tuna uwezo kabisa wa kufunga yale magoli ambayo walitufunga kule. Lakini kwa bahati mbaya siku au mechi au katika hali yoyote ya namna ile tulishindwa kutumia nafasi ambayo tulikuwa tunazipata. Lakini hii ninaendeleza kutuma salamu kwamba TRA United Sports Club, timu ya Watanzania wote, timu ya walipa kodi wote, ni timu bora barani Afrika. Yaani hapa aje Barcelona, aje Manchester, aje Arsenal, aje Real Madrid, aje PSG, timu yoyote ambayo inajua inacheza mpira kwa wachezaji 11. Ikifika hapa Sheikh Amri Abeid huwezi ukaifunga TRA. Yaani hakuna timu ya kufunga. Na kuanzia leo watu muiheshimu TRA. Habari za kuziona hizi Simba na Yanga kwamba ndio timu ndio majiant, hakuna. Watu walikuwa wanasema TRA ni tawi la Simba. Sisi sio tawi la mtu. Sisi ni timu ya Watanzania na sisi ni timu ya walipa kodi. Kilichokuwa kinasubiriwa ulikuwa ni muda tu, kwa maana kwamba muda ulikuwa lazima utafika wa TRA kwenda kumfunga Simba Sports Club, kwa sababu tangu tumekuwa katika msimu tumeshacheza mechi mara tatu, misimu mitatu, si ndio? Leo kwa mara ya kwanza TRA tumepata pointi moja dhidi ya Simba Sports Club. Kwetu sisi ni kama ushindi, kwa sababu ni timu ambayo tulikuwa tunahitaji muda mrefu tuweze kuifunga, ili basi kila Watanzania wote ambao wanaitafuta TRA, wale walipa kodi wetu, Watanzania wetu wote waendelee kuamini kabisa kwamba hii ni timu ya mamlaka, na siku zote timu ya mamlaka haiwezi.